Katika kipindi changu cha mwaka wa saba sasa, bajeti hii ya saba tunapitisha bajeti, lakini unakuta kiwango cha fedha kinachotoka ni kidogo sana. Kwa mfano kwenye bajeti iliyopita ni takriban 30% tu ya fedha ambazo ndo wamepewa, lakini migogoro ya ardhi ni mikubwa sana. Lakini pia hata ukiangalia ardhi ambayo haijapimwa katika taifa letu ni kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza unakuta kwanza tunashindwa kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji, tunashindwa kutatua migogoro ya wananchi na hifadhi, kwa sababu kuna tatizo kubwa la kuto kutatua migogoro kutokana na wizara hii kutopewa fedha za kutosha. Sasa kwa mfano kama wao wenyewe let's say wanataka, natolea mfano, wanataka bilioni 20, alafu mnakuja mnawapa bilioni 3 au 2, hawawezi kutatua migogoro ambayo inaikabili taifa letu. Kwa hiyo kikubwa kama bunge tunachosema, tunachowapitishia kingekuwa kinatoka walau hata kwa 80%. Mimi ninaamini kabisa tatizo la migogoro kwenye nchi yetu ingepungua. Sasa hivi crisis ni kubwa sana, mpaka wananchi wameshaanza kujichukulia hatua mikononi, na hiyo yote ni kutokana hatuna mipango bora ya ardhi. Hii tumekuwa tukilizungumzia miaka nenda rudi. Kambi ya upinzani imekuwa ikilizungumzia, lakini wabunge wamekuwa wakizungumzia, lakini mwisho wa siku serikali haitoi fedha kwenye wizara husika. Jambo lingine, leo hii tunasema National Housing wanatakiwa wajenge nyumba za gharama nafuu. Mimi kwenye ubunge wangu uliopita nilikuwa Wizara ya Ardhi, Maliasili, nilikuwa kamati ya Ardhi, Maliasili na Mazingira. Tumezunguka maeneo mengi, Ethiopia, wapi na wapi, umeona. Lakini wenzetu wale shirika lao la nyumba hawawawekewi vikwazo vingi, lakini National Housing wao wenyewe kwanza wanatakiwa wapeleke gawio serikalini, lakini hapo hapo kuna vati nyingi sana, umeona. Lakini vile vile ardhi wanatakiwa wanunue kwa bei ya soko. Lakini kwa mfano halmashauri wangekuwa kwenye halmashauri husika, amini serikali kuu kupitia halmashauri zake, wangekuwa wanawapa ardhi, wanapunguza vati katika vifaa vya ujenzi. Naamini kabisa ile dhana na dhamira ya kuhakikisha Mtanzania anajengewa nyumba ya gharama nafuu na bora kupitia shirika lao la nyumba, nadhani tungeweza kufikia malengo. Lakini mwisho wa siku tunaongea, tunapanga, and then mipango yetu wanaenda wana implement nchi nyingine. Mambo mengi tunayoyafanya sisi, tunayoyapanga, na wanasema kwa mfano hata Rwanda, ukienda wapi Nigeria, tuna mipango mizuri, wanaichukua Tanzania, wanaenda kuimplement kwa sababu wenzetu wako serious. Hakuna kitu kibaya ambacho kinaweza kuleta michafuko kwenye taifa letu kama migogoro ya ardhi. Si swala la siasa. Maoni yangu mimi kama mbunge, serikali isitumie bunge kama rubber stamp. Serikali ihakikishe fedha zinazopitishwa na bunge zitolewe kwenye wizara husika ili kwenda kutatua changamoto za wananchi, kutatua changamoto za wizara moja moja, ili sasa yale maendeleo ya kweli kwa Watanzania yaweze kupatikana, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja, kila mmoja akitimiza wajibu wake, naamini kabisa tutafika na Tanzania itakuwa sehemu nzuri ya kuishi, na tutatatua migogoro ya ardhi, tutatatua changamoto zetu katika kila wizara.